Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa baraka ambazo anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuweka matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tunapoweka imani na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe hututetea, hutupigania na hutusaidia katika maisha yetu. Safari yetu ya Ukristo hatuwezi bila kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ni lazima tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Hesabu sura ni ya 10. Tutasoma kuanzia mstari wa 33, tutaendelea mpaka sura ya 11 mstari wa 3. Basi watu wakasafiri toka Sinai, mlima wa Mwenyezi Mungu, mwendo wa siku 3. Sanduku la agano la Mwenyezi Mungu liliwatangulia mwendo wa siku 3 ili kuwatafutia mahali pa kupigia kambi. Kila waliposafiri kutoka kambi moja hadi nyingine, wingu la Mwenyezi Mungu lilikuwa juu yao mchana. Kila wakati sanduku liliposafiri kwenda mbele, Mose alisema, "Inuka, e Mwenyezi Mungu, uwatawanye adui zako na hao wanaokuchukia uwafanye wakimbie kutoka mbele yako." Na kila wakati liliposimama, Mose alisema, "Warudie, e Mwenyezi Mungu, hawa maelfu na maelfu ya Israeli." Watu walianza kumlalamikia Mwenyezi Mungu juu ya taabu zao. Mwenyezi Mungu aliposikia, alishikwa na hasira, akawapelekea moto. Moto huo uliwaka kati yao na kuchoma upande mmoja wa kambi. Watu wakamulilia Mose, naye akamuomba Mwenyezi Mungu na moto huo ukazimika. Kwa hiyo mahali hapo pakaitwa Tabera, kwa sababu hapo moto wa Mwenyezi Mungu uliwaka kati ya watu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, sanduku la agano la Mwenyezi Mungu liliwatangulia mwendo wa siku 3. Sanduku la agano la Mwenyezi Mungu liliwatangulia mwendo wa siku 3. Tumsifu Yesu Kristo. Sanduku la agano huashiria uwepo wake Mwenyezi Mungu, huashiria the presence of God katika maisha yetu. Uliashiria uwepo wake Mwenyezi Mungu kati ya hawa Waisraeli. Unaposikia sanduku la agano la Mwenyezi Mungu liliwatangulia mwendo wa siku 3, ni kwamba kabla hawajasonga mbele, sanduku la agano liliwatangulia. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliwatangulia. Na ukitanguliwa na Mwenyezi Mungu, basi mambo yataenda vizuri. Unapotanguliwa na Mwenyezi Mungu, Mungu anakuwekea mambo yako sawa. Mungu anakuongoza. Mungu anakufungulia njia. Kutanguliwa na sanduku la Mwenyezi Mungu.
Sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Yaani zile ahadi Mungu ameweka, ile agano Mungu ameweka, muko nalo hivi. Ndio hilo linakutangulia. Sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Unajenga mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, na ndio huyo anakutangulia katika maisha. Anakutangulia katika utendaji. Anakutangulia kwenye maisha yako, kwenye safari, kule ambako unaenda kwenye haujui huko mbele kutakuwaje, la kwa sababu uko na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu, anakutangulia mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Anakutangulia mbele. Usicheze na watu ambao wanatanguliwa na Mwenyezi Mungu. Hiyo inamaanisha Mungu mwenyewe anawaongoza. Mungu mwenyewe anawaongoza. Mungu mwenyewe anawaongoza. Kama Mungu anakuongoza, inamaanisha kama Mungu amekutangulia, inamaanisha Mungu anakuongoza na mambo yako yataenda vizuri. Njia zako zitafunguka. Utapata ushindi. Na Mungu atakukutanisha na mambo mazuri. Mungu atakukutanisha na mambo mazuri. Wana Padre Pio, tujifunze kuomba Mungu atutangulie kwenye safari zote zetu zote ambazo tunafanya katika maisha yetu. Mungu akitutangulia, njia zetu zitafunguka, baraka zitaingia, uponyaji utaingia, ushindi utaingia, na mambo makubwa ya miujiza yake Mwenyezi Mungu itaambatana na sisi. Kwa hivyo tujifunze kutanguliwa na Mwenyezi Mungu. Mungu atutangulie. Using'ang'anie mbele. Huko mbele si hatuwezi bila Mungu kupita huko na kututengenezea njia na kututengenezea mambo. Acha Mungu atangulie. Acha kung'ang'ania mbele na kierere yako. Acha Mungu afanye nini? Atangulie. Mungu anapotangulia, njia zinafunguka, mambo ya miujiza inatendeka, na Mungu mwenyewe anatuongoza. Mungu mwenyewe anafanya nini? Anatuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Anatuongoza. Anatuongoza. Jamani wana Padre Pio, tujieke mbele zake Mwenyezi Mungu ili Mungu Aongoze maisha ya kila mmoja wetu. Mungu akiongoza maisha yetu, mambo yetu yataenda vizuri sana. Mambo yetu yataenda vizuri sana. Kwenye somo letu leo tunasikia kwamba basi watu wakasafiri toka Sinai, mlima wa Mwenyezi Mungu, mwendo wa siku 3. Waisraeli ndio hawa wanasafiri mwendo wa siku ngapi? 3. Mimi na wewe unaweza kuwa uko kwenye safari yako ya ndoa, ya biashara, ya kazi, ya huduma. Uko kwenye safari. Na ukiwa kwenye hii safari, sio tu wameng'ang'ania mbele. Sanduku la agano la Mwenyezi Mungu liliwatangulia mwendo wa siku 3. Wako kwenye safari mwendo wa siku 3, lakini tayari sanduku la agano la Mwenyezi Mungu liliwatangulia mwendo wa siku 3, siku 3 mbele. Kwa nini? Ili kuwatafutia mahali pa kupigia kambi. Mungu anatafuta utasimama wapi, utapiga kambi wapi, utajenga makao wapi, ni wapi patakuwa kwako. Utajenga makao wapi? Kwa hivyo sanduku la agano linatutafutia huko mbele uhai. Tutajiweka wapi? Tutakaa wapi? Tutaishi wapi? Linawatafutia mahali pa kupigia kambi. Naomba sanduku la agano la Mwenyezi Mungu ambalo limetutangulia katika maisha litutafutie mahali pa kufanya kazi, litutafutie mahali pa huduma, litutafutie mahali pa biashara, litutafutie mahali pa ndoa, litutafutie mahali pa maendeleo, litutafutie mahali pa miradi, mahali ambapo tutatetewa, mahali ambapo kuna utulivu. Mahali ambapo kuna nini? Utulivu. Mahali ambapo kuna utulivu. Kwa hivyo sanduku la agano la Mwenyezi Mungu linatutafutia mahali tutapata nini? Amani.
Mahali tutapata nini? Utulivu. Mahali tutapata ushindi. Mahali tutapata favor ya Mungu. Mahali ambapo mambo yetu yatafunguliwa. Sasa tutegemee Mungu. Tumtegemee nani wana Padre Pio? Tumtegemee Mwenyezi Mungu. Atatuongoza, atatutetea, atatupigania na atatutafutia mahali ambapo kuna usalama. Mahali ambapo kuna usalama. Mungu hawezi kututafutia mahali ambapo tutateseka, mahali ambapo tutakaa tukiumia kila wakati. Hapana, atatutafutia mahali pa usalama. Tumsifu Yesu Kristo. Atatutafutia mahali pa usalama. Mahali pa usalama ni kumwacha Mungu atuongoze, ni kuacha Mungu atutangulie. Anapotutangulia mwenyewe ndio anatutetea, mwenyewe ndio anafungulia njia, mwenyewe ndio anatenda haya mambo yote. Weka imani yako kwake Mwenyezi Mungu. Eka Mungu mbele kwa kila jambo. Sanduku la agano la Mwenyezi Mungu. Acha Mungu atutangulie katika kila kitu. Usiweke kierere yako unataka kuenda mbele, hapana. Hakuna cha kujikimbilishia mbele. Kila waliposafiri kutoka kambi moja hadi nyingine, wingu la Mwenyezi Mungu lilikuwa juu yao mchana. Kila waliposafiri kutoka kambi moja hadi nyingine, wingu la Mwenyezi Mungu lilikuwa juu yao mchana. Divine protection, ulinzi wa kimungu juu yako, na pia kuongozwa au kumulikiwa na Mwenyezi Mungu. Hili ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Wingu la Mwenyezi Mungu lilikuwa juu yao. Ikiwa wingu la Mwenyezi Mungu liko juu yako, huo ni ulinzi mkubwa. Pia hii ni kuonyesha ulimwengu kwamba wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Imagine ni Mungu, unatembea na Mwenyezi Mungu kwenye safari yako. Unatembea na Mwenyezi Mungu kwenye safari yako. Na niwaambie, unapotembea na Mwenyezi Mungu kwenye safari yako, mambo inaenda vizuri. Jamani, usiache Mungu nyuma au using'ang'anie mbele umwache Mungu. Acha Mungu atangulie na tembea na Mwenyezi Mungu. Wewe ni taifa teule lake Mwenyezi Mungu. Wewe ni taifa teule lake nani? Mwenyezi Mungu. Kila wakati sanduku liliposafiri kwenda mbele, Mose alisema, inuka e Mwenyezi Mungu, uwatawanye adui zako. Sasa sikiza. Kila wakati sanduku liliposafiri kwenda mbele, Mose alisema, inuka e Mwenyezi Mungu, uwatawanye adui zako, na hao wanaokuchukia uwafanye wakimbie kutoka mbele yako. Watu ambao wanasafiri ni Waisraeli, na Waisraeli ndio wanakutana na adui barabarani, lakini Mose anasema Mungu ainuke akawatawanye adui zake, adui wa Mwenyezi Mungu. Kumbe unapokuwa adui wa taifa teule, wa watu ambao wameteuliwa na Mwenyezi Mungu, unakuwa automatically adui wake Mwenyezi Mungu. Unakuwa adui wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Wana Padre Pio, tufurahi kwamba wanaotupiga vita, wanaotuona kama sisi ni maadui zao, automatically wamekuwa adui za Mwenyezi Mungu. Mungu mwenyewe anaanza kupambana nao. Mungu mwenyewe anaanza kupambana nao. Anaanza kupambana nao. Sasa furahia kwamba wewe ni taifa teule. Maadui zako wote wamegeuzwa, wamekuwa adui za Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndiye anaenda kupambana na maadui zako. Amina. Mungu mwenyewe ndiye anaenda kupambana na adui zako. Ni kwa sababu wewe ni taifa teule, na pia ni kwa sababu unamtumainia Mwenyezi Mungu. Na pia umeacha sanduku la agano la Mwenyezi Mungu likutangulie mbele na kukuwekea mambo sawa sawa. Likutangulie mbele na kuwekea mambo sawa sawa.
Imagine. Sanduku liko litangulia, Musa anainuka anasema, Mwenyezi Mungu, uwatawanye adui zako na hao wanaokuchukia uwafanye wakimbie kutoka mbele yako. Wanapokimbia kutoka mbele ya Mungu, wamekimbia kutoka hata mbele yetu, kwa sababu tunamfuata Mungu ambaye anatuongoza. Tunamfuata Mungu ambaye anatutangulia. Na kila wakati liliposimama, Mose alisema, warudie Mwenyezi Mungu hawa maelfu na maelfu ya Israeli. Yaani mambo makubwa sana. Warudie. Mungu usituache, turudie. Alafu Mungu anakaa na sisi. Alafu Mungu anakaa na nani? Na sisi katika maisha yetu ya kila siku. Jamani wana Padre Pio, tuweke imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuweke matumaini yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tuweke maisha yetu kwa Mwenyezi Mungu. Na tuache Mungu awe Mungu. Tuache Mungu akatuongoze katika kila hali ya maisha yetu ya kila siku. Tuache Mungu atuongoze katika maisha yetu ya kila siku. Tuwe watu wa sala, watu ambao wameweka imani yao kwa Mwenyezi Mungu, watu ambao hawajiyumbishi na kujichanganya kwa vitu vibaya vibaya. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alitenda mambo yote, lakini baadaye watu walianza kumlalamikia Mwenyezi Mungu juu ya taabu zao. Roho ya kulalamika haileti baraka. Tuwe watu ambao tuko na roho ya kumshukuru Mungu. Wana Padre Pio, tuwe na roho ya kumshukuru Mungu. Mungu ametenda mambo makubwa na ataendelea kutenda. Mungu amekuponya, amekukinga na magonjwa, amekukinga na vitu vingi vibaya. Lakini ulimi wa kusimama tu na kuambia Mungu ni asante, hatuna. Mara nyingi tunalalamika. Waisraeli walimlalamikia Mwenyezi Mungu, walianza kumlalamikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu aliposikia alishikwa na hasira akawapelekea moto. Wana Padre Pio, naomba tubadilike, tuwe na ulimi wa kushukuru. Hata kwenye hali ngumu, shukuru Mwenyezi Mungu. Kuna kitu fulani Mungu anatengeneza. Uko kwenye hali ya matengenezo. Hata ile changamoto ambayo unapitia, uko kwenye hali ya nini? Ya matengenezo. Kuna kitu Mungu anafanya. Kuna mahali Mungu anataka kukupitisha. Kuna hali fulani. Sasa tusiwe tu watu wa kulalamika kila wakati, kulialia nini na nini. Hapana, angalau mara moja shukuru Mungu. Hasa walilalamika, Mungu amewapitisha kwa hizi, anawaongoza, anawatengenezea mahali pa kutengeneza kambi. Wanalalamika, nini ilifanyika? Mungu akatuma nini? Moto. Moto huo uliwaka kati yao na kuchoma upande mmoja wa kambi. Hii ni hasara. Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni nini? Ni hasara. Kwa sababu ya kuwa na roho ya kulalamika kila wakati.
Watu wakamlilia Mose, naye akamwomba Mwenyezi Mungu na moto huo ukazimika. Ujue Mungu wetu ni wa huruma. Hata tunapomkosea Mwenyezi Mungu, kumbuka kurudi kwake Mwenyezi Mungu mara moja, rudi kwake. Na Mungu ataondoa hiyo shida, ataondoa aina yote ya moto ambayo ameachilia kwa sababu ya ulimi wa kulalamika, ataondoa. Kwa hivyo tuombe siku ya leo. Mungu aendelee kutupa nguvu ya kumtumikia. Tuwe watu wa kuacha tutanguliwe na Mwenyezi Mungu, tumtazame Mwenyezi Mungu. Haya ni maisha ya sala, maisha ya kumwabudu Mungu, maisha ya kusoma neno lake Mwenyezi Mungu, maisha ya kushukuru Mungu kila wakati. Tunapomshukuru Mungu kila wakati, naye hutenda mambo makubwa katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu, naanza kushukuru kwa wakati huu. Naanza kushukuru kwa kila mwana Padre Pio, hata kwenye somo ambalo tumepokea siku ya leo. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya kila mwana Padre Pio, kwamba Roho yake Mwenyezi Mungu akatuongoze, Roho yake Mwenyezi Mungu na akatutetee na kutupigania katika maisha. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu endelea kutendeka katika maisha yetu ya kila siku. Kwa njia ya kipekee Mwenyezi Mungu, tunaomba ukatuongoze, ukatutangulie mbele katika kila jambo. Katutangulia mbele katika kila jambo, katika familia zetu, kazi zetu, miradi zetu, masomo ya watoto wetu, mipango zetu zote ambazo tunataka kufanya, tunaomba Mungu katutangulie mbele. Kule ambako tulikuwa tumeweka kierere na kujitanguliza mbele, tunaomba Mungu tusamehe. Kule ambako tumelalamika na Mungu ukaachilia moto, tunaomba ukatusamehe na ukauzime huo moto, ukazime hizo changamoto, ukazime hizo mashida, tuanze kuishi vizuri kwa amani na kwa upendo. Kristo, tunaomba tuzidi kuunganika na wewe. Endelea kuongoza maisha ya kila mmoja wetu. Endelea kuongoza na familia zetu. Endelea kutuongoza katika hali zetu za maisha. Tunaendelea kuachilia hata na nguvu ya uponyaji juu ya wana Padre Pio, uponyaji wa mwili na roho. Uponyaji wa mwili na roho. Magonjwa yatuachilie, mabaya tuachilie. Tuzidi tu kutembea katika njia zake Mwenyezi Mungu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea kutuombea ili tuwe watu ambao wameweka Mungu mbele, Mungu aweze kututangulia katika kila jambo. Tuombee kabisa, tusijichanganye mahali popote. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea kwa mwana wa Yesu Kristo ili tuendelee kupata hizi baraka kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikanene mema, ikatende miujiza katika maisha ya kila mmoja wetu. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Kweli sanduku la agano la Mwenyezi Mungu liliwatangulia mwendo wa siku tatu. Tukatanguliwe na sanduku la agano la Mwenyezi Mungu katika maisha yetu na katika maamuzi yote ambayo tunafanya katika maisha yetu ya kila siku. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwabariki. Muendelee kupata amani na nguvu za kumtumikia Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Father Aga, mubarikiwe sana.